Na magavana wanane wa zamani wanang'ang'ania nyadhifa za makatibu waandamizi serikalini.
Magavana hao ni miongoni mwa watu 224, wengi wao wanasiasa walioorodheshwa na Tume ya Utumishi wa Umma kati ya watu 5,000 waliotuma maombi ya nafasi hizo.
Wadhifa wa katibu mkuu mwandamizi uliobuniwa miaka 5 iliyopita na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili kuboresha utekelezaji wa shughuli za serikali na pia kusaidia hali ya kisiasa hapa nchini kwa kuzingatia haja ya kuwa na serikali inayojumuisha jamii zote za taifa hili na kuwatuza watu watiifu kisiasa. Baada ya Mahakama Kuu kuidhinisha uteuzi wa makatibu wakuu waandamizi, Tume ya Utumishi wa Umma imechapisha kwenye gazeti rasmi la serikali wagombeaji 224 watakaohojiwa kwa wadhifa huo kuanzia Jumatano wiki ijayo. Magavana wanane wa zamani ni miongoni mwa wale walioorodheshwa. Aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero, aliyekuwa gavana wa Kisii James Ongwae na mwenzake aliyekuwa gavana wa Narok Samuel Tunai, aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Lenolkulal na aliyekuwa gavana wa Trans Nzoia Patrick Khaemba. Wengine walioorodheshwa ni aliyekuwa gavana wa Taita Taveta John Mruttu, aliyekuwa gavana wa Tana River Hussein Dado ambaye pia alihudumu kama katibu mkuu mwandamizi wa Wizara ya Usalama wa Kitaifa katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, pamoja na aliyekuwa gavana wa Tharaka Nithi Samuel Rangwa.
Those people I have seen in the list are widely experienced and I'm very sure they deliver. It doesn't matter whether you are a governor, whether you are a senator. The only thing when you are given a job is to work hard according to the job description, which I'm very sure it will come out, and stick to it.
Orodha hiyo pia inajumuisha vigogo wa kisiasa ambao hususan waliumia kwa kuunga mkono muungano wa Kenya Kwanza. Aliyekuwa mgombeaji wa kiti cha useneta cha Nairobi kwa tikiti ya chama cha UDA Askofu Margaret Wanjiru, aliyekuwa seneta wa Kakamega Cleopas Malala, aliyekuwa mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa ambaye aligombea kiti cha ugavana cha Trans Nzoia kwa tikiti ya chama cha Ford Kenya, aliyekuwa mbunge wa Kisauni Ali Mbogo na mtangulizi wake Anania Mwaboza, aliyekuwa seneta wa Lamu Anwar Loitiptip, aliyekuwa mgombeaji wa ugavana kwa tikiti ya chama cha ANC katika kaunti ya Vihiga Alfred Agoi, aliyekuwa seneta maalum Isaac Mwaura, aliyekuwa mgombeaji wa ugavana katika kaunti ya Tana River kwa tikiti ya chama cha UDA Hussein Dado, aliyekuwa mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Kirinyaga Purity Ngirici ambaye aliondoa kesi yake ya kupinga ushindi wa gavana Anne Waiguru, aliyekuwa naibu gavana wa Kisii Joash Maangi, aliyekuwa mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Laikipia Cate Waruguru, aliyekuwa mbunge wa Lungalunga Khatib Mwashetani, aliyekuwa mbunge wa Kacheliba Mark Lomunokol, aliyekuwa mbunge wa Manyatta John Nyaga, waliokuwa wabunge wa Starehe Charles Kanyi Njagua na Simon Mbugua, aliyekuwa mbunge wa Soy Caleb Kositany na aliyekuwa mbunge maalum Wilson Sossion ni miongoni mwa wanasiasa walioorodheshwa.
The CSs, especially those who have worked as governors, those who have been politicians, who understand how the both government works, they'll come handy to help him unlock some of the challenges that the government is having.
Wanasiasa wanaoaminika kumuunga mkono kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga, lakini wakageuka mara moja na kuwa watiifu kwa mrengo wa Kenya Kwanza pia wameorodheshwa. Aliyekuwa mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo, aliyekuwa mbunge wa Wundanyi Thomas Mwandegu, aliyekuwa mwakilishi mwanamke wa Migori Dennitah Ghati, aliyekuwa mbunge wa Buuri na pia naibu kiongozi wa chama cha Jubilee Boniface Gatobu na aliyekuwa mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Migori Pamela Ochieng pia wako kwenye orodha hiyo. Makatibu wakuu waandamizi na makatibu wa wizara waliohudumu chini ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambao wameorodheshwa ni aliyekuwa katibu mkuu mwandamizi wa uvuvi Profesa Micheni Ntiba, aliyekuwa katibu mkuu mwandamizi wa elimu Colette Suda, aliyekuwa katibu wa elimu Dr. Julius John na aliyekuwa katibu wa unyunyiziaji mashamba maji Fred Segor. John Jacob Kuria, Darubini.